Tunamfahamu Magufuli kwa msimamo wake, kwa uwezo wake, kwa uzalendo wake, kwa uchapakazi wake, kwa dhamira yake ya dhati ya mageuzi makubwa ya kiuchumi, ya kijamii na ya kisiasa ndani ya nchi yetu. Rais ambaye ameamua kusimamia kodi zetu kwa maslahi yetu. Wote tunakamuliwa kodi zetu, lakini zinarudi kwetu kwa njia ya maendeleo, na sisi wote ni mashahidi. Viwanja vya ndege vinajengwa kote, barabara zinajengwa kote, hospitali zinajengwa kote, shule zinajengwa kote, vyuo vyetu wanaonufaika ni watu wote, na haya ndiyo matunda ya kodi zenu. Tumepata rais ambaye anazikusanya kodi zenu mazingira bora, zisihujumiwe, zisifisadiwe, ili zirudi kwenu kwa njia ya maendeleo, na maendeleo ambayo kila mmoja wetu amepata nafasi ya kuyaona. Tarehe 28 ni siku ambayo vijana wa Tanzania na wananchi wa Tanzania tutakwenda kuamua ni nani akasimamie kodi zetu kwa maslahi yetu na ni nani akasimamie nchi hii kwa maelekezo ya maadui zetu. Sisi wa Tanzania tunaojitambua tunasema tutamchagua Magufuli kwa sababu anafanya kwa niaba yetu. Lakini pia tumeamua hatutohakikisha kwa njia yoyote iwayo ile adui wa nchi yetu hatokatiza katika uchaguzi wa mwaka huu. Hilo tunataka tuwawekee wazi kabisa. Adui wa nchi yetu hatokatiza katika uchaguzi wa mwaka huu. Tumeanza kwa kujigharamia wenyewe, tunaendelea kwa kutafuta kura wenyewe, tunaendelea kwa kushiriki kwenye kampeni za vyama vyote wenyewe, na sisi wenyewe tutaamua katika uchaguzi wa mwaka huu nani awe kiongozi wa nchi yetu. Haya mashinikizo kutoka Ubelgiji, mashinikizo kutoka kwa nani na nani hayana nafasi kwenye nchi yetu. Kama ambavyo hatukuwahi kupiga magoti kwao, hatutopiga magoti safari hii. Lakini nataka niwasisitize wananchi wa Tanzania, katika uchaguzi wa mwaka huu tunao wajibu wa kufanya ambao uko wazi kabisa. Jukumu la Watanzania ni kupiga kura. Jukumu la mawakala wa vyama vyetu ni kulinda kura zetu. Jukumu la Tume ya Uchaguzi ni kutangaza matokeo ya kura zetu. Ni imani yangu kila Mtanzania atatimiza wajibu wake wa kupiga kura yake. Kisha mawakala wa vyama vyetu kwa umakini wao watalinda kura zetu. Lakini Tume ya Uchaguzi itahakikisha kwa kura zilizopigwa na wananchi na kwa ushahidi ulioonyeshwa na mawakala, watatangaza mshindi aliyechaguliwa na wananchi kuwa kiongozi wa eneo ambalo Watanzania wamepiga kura. Hatuna mashaka na tume yetu ya uchaguzi. Hatuna mashaka na imani ya Watanzania tarehe 28. Hatuna mashaka na mawakala wa vyama watakaopewa dhamana na vyama vyao kwenda kusimamia kura zetu ndani kule. Tuna imani kila chama kitampeleka mzalendo kusimamia kura hizi. Tuna imani tume itazingatia sheria na taratibu katika kusimamia uchaguzi huu. Na tuna imani kila Mtanzania atatimiza wajibu wake wa kwenda kupiga kura tarehe 28 ili amchague kiongozi ambaye atakuwa ni kwa maslahi na ustawi wa watu wote. Ndugu wa Tanzania, zipo lugha za kwamba kila mmoja alinde kura. Kura zinapigwa ndani, sisi tuko nje, tutazilinda vipi? Tusisitize vyama vyetu kupeleka mawakala wazalendo, mawakala wa kweli, mawakala wanaothamini kura inayopigwa na mwananchi, mawakala ambao wapo kwa maslahi ya nchi yetu, wakaifanya kazi ya kulinda kura zetu. Wale wanaosema tuingie barabarani, nataka niwaambieni, tunao muda wa kufanya kazi, tunao muda wa kuendelea kufanya shughuli za uzalishaji, tunao muda wa kulinda amani na mshikamano wetu. Hatuna muda wa kuingia barabarani kwa mambo yanayotengenezwa. Mpaka sasa nchi yetu iko salama kwa mujibu wa taarifa za serikali, na mpaka sasa chama chetu kinaendelea vizuri kwa mujibu wa msemaji wa chama chetu Comrade Polepole. Hatuna mashaka, hatuna wasiwasi kwamba kwa usalama wa raia na mali zao na usalama wa nchi yetu pamoja na uhakika wa maandalizi ya chama chetu, Chama cha Mapinduzi kitainuka kidedea katika uchaguzi wa mwaka huu. Na nataka niwaambieni ndugu waandishi wa habari, tunao uzoefu wa kuwashinda watu hawa. Tunao uzoefu wa kuwashinda, tunao uwezo wa kuwashinda, tuko tayari kuwashinda, hatuna mashaka tutashinda, kwa sababu Watanzania tunayo namna bora ya kuwaomba ridhaa yao, na kwa kweli tunaamini Watanzania wanaijua kazi tuliyoifanya, wanajua ni wapi tunaelekea, na hatuna mashaka watatuunga mkono katika uchaguzi wa mwaka huu.